Hello guys, watu wangu wa nguvu, mpo salama popote mlipo? Leo nataka kuwaelezea zile vitu zenye na deal nazo like hizo apartments. Kuna hizi apartments zinauzwa pale Makongeni Ananas Mall, iko pale Thika Garissa Road. Kwa hivyo kama ungependa kununua one bedroom, wanauza na bei nafuu sana, wanauza 2.6. Mnaweza mkaongea kama uko na cash, mnaweza mkaongelelea hiyo bei, inaweza ikashuka. Kama unataka kulipa within 3 months, unanunua na hiyo 2.6. Aya, kama unataka kununua two bedroom, wanauza 3.5. Kwa hivyo hiyo area iko very smart, iko na security, iko na kila kitu. Hapo niliwaonyesha kumejengwa, ni kusmart, yani ni kwa barabara hiyo, yani kila kitu iko pale. Unaweza ukaenda pale ujione mwenye hizo apartment anasiuza, kwa sababu ni wale watu wanafanya ni kuinvest, unanunua, unajenga, unauza. Sasa kama unataka kununua na uanze kurenti leo, tenant wako pale, walikuwa wanaulizia, zimebaki ni hiyo tu imebaki. Kama ungependa kununua pale, unaweza ukanunua na upate tenant the same same day. Kama ungependa kununua basi ikae ikuwe tu nyumba yako ya kuishi pale, badala ukae kwa rent, unaweza ukanunua. Ni vizuri sana kukuwa na nyumba yako badala ya kugongewango mlango, unanunua vitu, unahamisha, unahama. The more unahamisha vitu, the more zinavunjika vunjika. Yaani ukikuwa na kwako ni raha, kuwa na kwako ni raha. Ukinunua kitanda uiweke pale hakuna kutoka. Ukinunua TV yako uweke kwa ukuta hakuna kutoka, kwa sababu pale ni kwako. Kuko very nice, kila kitu iko pale. Kila nyumba pale iko na title. Ukichukua yako unapewa title ya nyumba yako. Kuna hawa watu wa lands bado wako pale, wa machairmans wale wanadili na mashamba bado wengine wamenunua hapo, wako hapo bado. Zimeenda sana, Wahindi wamenunua hapo wengi sana, zilikuwa mingi, ni kuisha zinaisha. So mi nikaonelea nikipata kitu kizuri ni vizuri pia niwaonyeshe kama nimepata kitu kizuri pia, ndio at least pia nyinyi kama muweze kufurahia, kwa sababu nilisema nikipata mazuri lazima niwaonyeshe, kwa sababu nyinyi mmekuwa familia yangu, mmekuwa familia yangu for long, tumesaidiana, tumesapotiana, yani nashukuru kwa yote, na ndio maana nasema nawapenda sana from the bottom of my heart, kwa sababu ni kama nyinyi ni familia yangu. Familia si lazima akuwe ni yule mmesaliwa na yeye. Unaweza ukapata mtu nje na akusaidia kuliko hata vile mwenye umesaliwa na yeye anaweza akakusaidia, hata kwa advice, kwa maombi, hata hiyo upendo umenionyesha mimi imenitosha. Nasema tu Mungu awabariki. Siwezi walipa, but Mungu atawalipa. Mungu ndiye anaweza akawalipa. Kwa hivyo kama unataka kununua zile apartments one bedroom, we niambie, nitakupea namba ya mwenyewe. Hakuna broker hapo, nitakupea tu direct namba ya mwenyewe. Kama unataka two bedroom nitakupea pia. Hizo nyumba ziko smart, ziko place smart, ziko kwa barabara, kila kitu, maji ni tele, stima iko, yani kila kitu iko sawa. Tanki wameweka tanki chini kubwa sana, kwa hivyo hata maji ya kanjo ikipotea bado hakunanga shinda ya maji pale. Maji iko na kila kitu iko sawa. Kwa hivyo watu wangu, kama unataka pale kununua nyumba, naweza nikakuonyesha, naweza nikakupea namba ya mwenyewe. Wala unataka mbeo za mtumba, unataka kuanza biashara, unaweza ukanitafuta. Labda hauna, wewe ni mgeni Nairobi ama uko place ingine, naweza nikakusaidia na maybe idea, ama nikusaidie kutafuta nyumba, nikusaidie kutafuta wateja pia. Wala nataka kuanza biashara labda ya kuuza manguo, unaweza ukaniambia, naweza nikakuchagulia na nikutumanishie pahali penye uko. Hiyo sina shinda na hiyo kwa sababu nimekuwa kwa biashara for long na niko na ka experience kidogo, naweza nikakusaidia kwa hiyo kuhusu biashara. Kama unataka kusaidiwa kufungua biashara, vitu kadhaa unataka kusaidiwa, for sure siwezi nikafanya free. Wacha niwaambie tu, si eti siwezi wafurahisha na uongo. Wacha niwaambie tu, unajua ukweli inauma saa zingine, but heri kuambia mtu ukweli. Ni ngumu sana kwangu pia, mi na hustle, natafuta usiku na mchana, si eti ninakaa hivi kwa sababu niko hapa natafuta, unaona. So kama unataka mimi nikusaidie kutafuta duka ama nikusaidie pale penye utatoa hizi products na bei ya wholesale, lazima nikupeleke maybe kwa ile shop nikusaidie 1 2 3. So lazima ulipie commission.
Tukae na wewe chini, ukuje nikwambie tunafanya hii na hii na hii na hii na hii, labda nikusaidie maybe kupata wateja pale, nikusaidie kupata hizo vitu, nikusaidie wale watu, labda naweza kuonyesha hapa na nikitembea tembea, kwa sababu mimi ni mtu wa kutembea tembea, nipate pahali pengine wanauza vitu na bei smart. Sasa kama pale nitapata watu wanauza na bei ya chini, lazima nitakwambia, lazima nitakupigia simu, lazima nitakuelezea. Lakini sasa kama hata sina credit ya kupiga swali, nitakusaidiaje? Sijafika huko penye watu wananiweka, kwa sababu wengi wananiweka klasi ya juu sana. Sijafika huko, lakini Mungu, sababu Mungu yuko, atatufikisha hapo. Na kama niko na uwezo, naweza nikafanya kila kitu. Naweza nikasaidia watu venye naweza. Lakini hata nyinyi mnaelewa, sina hiyo uwezo ya kusaidia hivyo, lakini naweza nikawasaidia kidogo yenye mimi naweza. So kama unataka mtumba bales, kuna yule mwenye tuna dealing na yeye, ana shipping hiyo mizigo yake. Akishaleta mingi zinakuanga na order, zinakuja tu sikienda sikienda sikienda. So most of the time tunafanya kuorder. Wewe kama unataka unafaa uniambie nataka hii, ndio tunapeana order, zinakuja. Zangu zikikuja, zako pia zinakuja. Siko mingi, siko mingi, siko kwa store mingi zile zenye zinakuja, mingi zinakujanga na order. Kwa hivyo mtumba bales ziko, ukihitaji unaweza ukaniambia pale, naweza nikakusaidia 1 2 3. Kama unataka nguo za kuchaguliwa za watoto, za watu wazima, zako za kuvaa, unaweza ukanisupport pale. Labda mimi unimbaie tu hata kama nikasonda, nikusaidie kuchagua hizo nguo na nikutumanishie pale penye unataka zile nguo zenye unataka. Kama unataka viatu pia ama handbags, naweza nikakuchagulia pia, ama unataka handbag na mtu hizi na mbele handbag za kuuza utapata. Ukitaka viatu na mbele za kuuza pia unapata. Kama unataka za kuvaa za watoto pia utapata. Kila kitu utapata. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuwaelezea hiyo yote ile kitu yenye na deal nayo ndio at least msi nini sana kwa vitu mingi, kwa sababu kama hizo na deal na hizo manguo, ukitaka kama unatafuta mchumba na uko serious, uko single, uko very serious. Wengine wako nje wanatafuta wachumba. Kama unataka bibi, unataka bwana na labda unaona watu wanakuchezea. Kuna watu sana wako serious hapa. Ukiona mtu amekuja mpaka kwa online, amekuja mpaka kuwekwa kwa mtandao, huyo mtu ako very serious. Kwa hivyo kama unatafuta mtu pia unaweza ukaniambia. Kama unataka plot ujenge, pia tuko na plot. Kuna zile ziko huko Isinya, kuna zingine Nakuru, zingine ziko Juja, kuna plot zinauzwa. Kama hiyo ya Kitengela hiyo wanauza 1.1. Kama unahitaji pia unaweza ukaniambia. Vitu ni mingi. Kama unataka shop pia ziko. Kama unataka kufungua biashara pia nimewaambia hapa, unaweza ukaniambia, inaweza kuwa mzuri. Kama unataka advertisement, unataka kuadvertise, hatuchangiki hata pesa mingi. Ile kitu tunafanya ni kufanya connections, kwa sababu saa zingine mtu ni utu na mtu ni watu. Huwezi pata pesa bila watu. Wale wanakuanga na biashara pia naweza nikakusaidia kuadvertise upate. Kama uko na shamba unauza, nitakusaidia kupata mtu. Kama unanunua pia nitakusaidia kupata pahali penye utanunua. Kama unataka gari, kuna magari smart sana, classic, magari smart. Kama unataka gari pia unaweza ukaniambia nikupeleke pahali penye watu wana understand. Hiyo showroom yetu watu wana understand. Si eti mwezi mmoja ukichelewa wanaanza kukuharass. Hapana, bora uambie mapema hii mwezi iko hivi na hivi na hivi, labda nitapata, haijafika ile kiwango. Au ni watu understanding wataelewa. Wengine watakupatia gari sawa, sisi hata tuusangi na interest. Once umenunua gari, umenunua gari, hakuna interest. Ile pesa yenye amekuambia kama uko na cash ni hiyo. Kama unalipa pole pole bado ni hiyo, haitakuwa na interest. Kwa hivyo kama unataka gari pia siko aina zote za gari. Gari yenye unataka utapata, nitakupeleka pale uchague gari yenye unataka na mimi mwenyewe nitakuwa witness. Kwa hivyo hutaharasiwa sana. Na kama mimi niko bado nitakusaidia pale penye haujui zaidi. Magari siko, kama unataka gari pia ni vizuri. Kwa hivyo kila kitu iko pale watu wangu. Kama unataka advertisement nitafute. Kwa hivyo tuko tu sawa, ofisi yetu iko located Utawala. Unaweza ukanitafuta pale tuongee mawili matatu. Kama kuna story unataka kushare pia inaweza saidia mwingine, ama unataka kushare ndio upewe advice, unataka kushare ndio ikusaidie pia. Iko tu sawa. Marriages ziko na mambo mingi sana. Marriages ziko na story mingi sana. Kama uko na story unataka kushare ni vizuri pia ndio ikue at least uweze kusaidia pia mwingine mwenye ako kwa hiyo shida, kwa hiyo situation, anaweza pia akajisaidia ndio aone si yeye peke yake.
Kwa hivyo watu wangu, asanteni sana, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kuturn on hiyo notification. Labda tukiweka hiyo video ingine itakusaidia. Thank you. Love you.